Kama uko na kitabu ambao tabaa yake ni hii ni 661, na kama ni kile tabaa nyingine ni 620. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Katika kitabu hiki chetu tunachokisoma hapa katika jalsa hii ya kila Jumamosi baada al-maghrib katika msikiti wetu wa Mahuru, kitabu cha Muqaddimatul Hadhramia fi Fiqh Sad Shafi'ia, tukiwa tupo katika mlango wa haji. Na katika mlango wa haji tulisoma hapo nyuma kwamba lilhaji arkanun, ibada hii ya haji ina nguzo, wa sunanun, na iko na sunna, wa wajibatun, na zile wajibu. Kwa hivyo baada ya kuwa tumeanza kuzieleza zile arkanul haji, nguzo za haji ambazo ni ngapi? Tano. Kwa madhhabi yetu ya al-Imamu Shafi'i nguzo za haji ni tano. Ya kwanza al-ihram, an-niyya. Ndio hiyo al-ihram, kutia nia ya nini? Ya kuhirimia. Ya pili tawaf, si ndio? Ya pili ni tawaf. Ya tatu ni as-sa'yu baina as-safa wal marwa. Sasa hizi nguzo tatu zote tushazieleza, sawa? Nguzo ya nne al-wuqufu bi Arafa, ndio leo tutasoma hii nguzo ya nne, al-wuqufu bi Arafa. Alafu tukimaliza hii ya nne, nguzo ya tano ni alhalqu au at-taqsir, kunyoa au kupunguza. Leo tuko katika faslun yaqulu almuallifu rahimahullah wa wajibu alwuqufi huduruhu bi ardi arafatan lahdhatan ba'da zawali yawmi arafa walau marran wa naiman. Tayeb, nguzo hii ni nguzo ya nne katika nguzo za haji, wuqufu bi Arafa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia alhajju Arafa, haji ni nini? Arafa. Kwa sababu Arafa ukikosa ule wakati wake ndio ushaikosa nini? Haji. Na wakati wake ni kuanzia baada zawali shamsi saa 6 ila tului alfajiri, mpaka kutokezea nini? Alfajiri. Huo ndio wakati wa wuqufu. Anytime katika wakati huo, katikati ukifika pale Arafa, basi unaambiwa umeipata nini? Umeipata haji. Wa wajibu alwuqufi, na wajibu wa kusimama Arafa, katika wajibu zake hudhuru bi ardhi Arafatan, ni kuhudhuria katika ile ardhi ya Arafa. Lazima uhudhurie pale, lazima uweko shakhsia, we mwenyewe uweko pale katika ardhi ya Arafa. Baada zawali yaumi Arafa, wakati yenyewe unaofaa kuhudhuria pale ni ile siku ya Arafa, tena baada zawal, baada ya kupenduka nini? Jua. Kuhudhuria kwenyewe si lazima uketi pale saa nzima, wala uketi pale masaa paka jioni, ha. Walau maran, wanasema hata kama ni kupita tu, ukapita tu pale. Wanaiman, hata kama ni kuwa umefanyaje, umelala, ukapita ukiwa umelala, si lazima ukiwa umesimama, kwa sababu ya baada ambapo ukofu bi Arafa, lazima ukiwa umesimama, sio? Hata kama ulikuwa umelala. Lakini kulala kwenyewe si kulala kwa usingizi, hauna akili, ni kuwa umelala malalo ya mtu kulala kawaida. Yani hata ukilala bila usingizi utakwambia mfanyaje, umelala, si ndio? Kuna kulala bila usingizi na kuna kulala sio umelala kwa usingizi. Ukilala kwa usingizi utakuwa hauna fahamu, na hakuna ibada inayofanywa bila afahamu. Lazima uwe na fahamu. Tuko pamoja? Tayeb. Wanaiman, hata kama ukiwa umefanyaje, umelala. Bisharti kaunihi aqilan, kwa sharti ya kwamba huyo mwenye kupita hapo Arafa kwa kutekeleza ibada au kwa kulala, kwa kupita au kwa kulala, lazima awe na nini? Na akili. Na wanasema kulala kwenyewe huku si kulala kwa usingizi, kwa sababu ukilala kwa usingizi wa akili tena ha ufahamu kendacho wala kirege. Na ni jukumu la idara zinaosimamia na masala ya mutawafuna au hujaji. Kama kwetu hapa tuna idara yetu inayotuongoza SUPKEM, Wanachukua wajibu mkubwa sana. Kuna watu wakifika kule wanakuwa wagonjwa, siku ile ya Arafa hawawezi fika nini Arafa, huko hospitali mtu, lakini fahamu zake anazo, wengine aweza kuzungumza, lakini hali yake hasikizi nini vizuri, ni mgonjwa, pengine amepata injury, amegongana, ameumia, amevunjika, au amefanyika chochote cha kufanyika, na wakati Arafa ndo imefika na yeye yuko wapi? Yuko hospitali. Idara husika na mambo kama haya, wale mahujaji ikionekana kiudaktari akipitisha kwamba huyu anaweza kupelekwa Arafa, kuchukuliwa ambulance akapelekwa Arafa, akapitishwa tu pale kwamba alhaju Arafa, asikose nini ile Arafa, kufikishwa pale akapitishwa tu kwenye uwanja wa Arafa. Isipokuwa mtu akiwa katika hali taabani, daktari asema huyu hatuwezi kumtoa, kutolewe. Mtu ambao hali yake katika pengine katika ile wanahitaji ICU ambao haiwezekani atolewe, hali ni mbaya, unafahamu, watagharghar, yani mtu katika hali ambao ni kuhatarisha maisha yake, haiwezekani. Basi daktari pale akipitisha huyu abakie, unabakia pale, na inakuwa haji kama ile wewe umeikosa mpaka urudi tena mwakani, kwa sababu mwenye kukosa Arafa amekosa haji. Alhaju Arafa. Tayib, hizi ibada nyingine waweza ukazifanya, zina muda wake, zina time yake, yote waweza kufanya, lakini Arafa ni lazima kwa wakati maalum. Tayib, lakini bisharti kaunihi akilan, yule mgonjwa aliyelala mwenye awe na akili. Wayabqa ila alfajri, wakati wa Arafa unaendelea mpaka lini? Mpaka alfajiri. Alfajiri ndio mwisho wakati wa Arafa. Sasa ikiwa ile saa 6 watu hawawezi, mtu hawezi kupelekwa, basi ungojewa mpaka jua lianguke, kuingia usiku, pengine mtu upelekwa saa 6 za usiku, mtu akapelekwa Arafa saa 6 ama saa 8 ama saa 9 za alfajiri, wagonjwa wakaupelekwa. Na hii huwa ni time nzuri ya kupelekwa saa 8 saa 9 za alfajiri, kwa sababu time hii huwa Arafa kushafanyaje? Ushatulia, watu wote washatoka Arafa, wameelekea wapi? Mina, wameelekea Muzdalifa. Wametoka Arafa wameelekea Muzdalifa, watu wameenda Muzdalifa. Ile Arafa huwa kumekuwa safi, kufika saa 6 ama saa 8 za usiku kushakuwa safi. Sasa ile magari inakuwa ni rahisi kuingia pale na wao kuweza kutekeleza zile wale wagonjwa. Sunanuhu, na sunna za Arafa, aljamu baina al-layli wan-nahar, ni sunna kukusanya zote nyakati mbili, mtana na usiku. Fanya bidii ufike jua kabla halijafanyaje, halijaanguka. Na ukiondoka pale uondoe kama saizi, baada ya jua lishafanyaje, lishazama, tutakwambia wewe umepata sunna ya kukusanya Arafa al-layl wan nahar kwa pamoja, au ukaenda saa 6 za mchana, au hata ukaenda kuanzia asubuhi, kwa sababu umeona mimi lazima saa 6 niweko pale, ukaenda kuanzia asubuhi waketi mpaka jua kabla halijapunduka, wewe kwa kufika pale ni sawa pia, kuna makosa. Kuna watu Arafa kwa kuwa wao ni wageni, kwa kuwa na zahma na nini, huenda usiku wakalala pale haswa, wakalala Arafa. Asubuhi bado wakati wa Arafa, asubuhi wakapambaukiwa na nini? Na Arafa, na bado wakati wa Arafa. Wakati wa Arafa unaanza saa ngapi? Saa 6 baada zawal, tena nusu tena saa 7 ndo unaanza wakati wa Arafa, na watu wako pale. Ikifika magharibi jua lishazama pale, ndo wakati wa kufanya sasa wa kuondoka kuelekea wapi? Mina. Itakuwa umepata zote mbili, kuelekea Muzdalifa. Mbona ipenda mno Mina mimi? Kuelekea Muzdalifa, kuelekea Muzdalifa kwenda kulala walmabitu bi Muzdalifa. Tutakuja kusoma Muzdalifa ni katika wajibat alhajj ambao tutakuja kujisoma huko mbele. Tayib. Kwa hivyo katika miongoni mwa sunna za Arafa ni aljamu baina al-laili wan-nahar. Na katika sunna za Arafa, sunna ya pili watahlilu, na kuleta tahlil. Tahlil ni kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, hiyo ndo tahlil. Na takbir ni kusema Allahu akbar, na tasbihi ni kusema subhanallah, na hauqala ni kusema la haula wala quwata illa billah. Na istighfari ni kusema astaghfirullah kwa sigha zilizopokewa za istighfar. Kwa hivyo katika sunna za Arafa ni kuleta tahlil la ilaha illa Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalu duai duai Arafa. Mtu akipata bakhti kufika pale Arafa afanye wingi sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume ameisema ni afdalu dua. Mwenyezi Mungu huzipokea dua za mahujaji katika ule uwanja wa Arafa siku kama ile, dua zao huwa ni afdalu dua. Mtume afdalu duai duau Arafa, ni dua ya siku katika uwanja wa nini? Wa Arafa. Mtume anasema wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema na katika maneno bora niliyoyasema mimi na waliosema mitume waliotangulia kabla yangu mimi ni maneno haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tayib, wa tahlil, na hii ndio tahlil la ilaha illa Allah. Wa takbir, na ni sunna kufanya wingi takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, kumkabir Mwenyezi Mungu. Wa tasbihi, na kuleta tasbihi. Wa tilawa, na kusoma Qur'an, fanya kwa wingi kusoma Qur'an katika sehemu ya uwanja wa Arafa. Pia vile vile wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, utakavyo kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa idadi utakaoweza. Wa iktharu albukai, hizi ni katika sunna za ukufu Arafa. Wa iktharu albukai, katika sunna za ukufu Arafa pia ni kufanya wingi kulia, ulie katika uwanja wa Arafa. Maaha, pamoja na hizo tahlil, walia huku unaleta tahlil, walia huku unaleta takbir, walia huku unaleta talbia. Wakati ukiwanja Arafa unaendelea kwa talbia ila Allah, labbaik Allahumma labbaik. Wakati na huku unalia, unafanya wingi kulia. Watasbih, na tasbih, watilawa, unasoma Qur'an na huku unalia. Ndio anakuambia hapa muallif ni katika sunna za Arafa. Wa iktharu albukai maaha, kufanya wingi kulia kati unakuwa katika uwanja wa Arafa. Kulia kukumbuka machafu yako, kulia kukumbuka udhaifu wako, kulia kukumbuka neema Mwenyezi Mungu alizokupatia, kulia kukumbuka uzito wa adhabu Mwenyezi Mungu aliyotuandalia, kulia kukumbuka machafu ambayo umeyatanguliza umeweza kufanya, kulia kukumbuka mambo mengi sana ukaweza ukajikumbusha pale ukalia. Ni sunna katika sunna za yule aliosimama katika uwanja wa nini? Wa Arafa, kufanya wingi kulia pamoja na kuleta ile adhkar. Wal istiqbalu, na kuelekea kibla. Wakati umekuwa katika uwanja wa Arafa muda mwingi jielekeze kibla. Watu sangine hufanya ibada yao akamaliza akachoka kalala pale akapumzika, lakini wakati unapoingia katika ibada, dhikri, tilawatul Quran, kuleta tahlili, kumswalia Mtume, ni katika sunna za uwanja wa Arafa istikbalul kibla, kuelekea wapi? Kibla. Watahara, na kujitahirisha, kuwa na tahara kila wakati ukiwa katika uwanja wa Arafa. Ni sunna uwe na tahara ule wakati wote, yani uwe na udhu. Uwe na nini? Na udhu. Huwezi kuwa na janaba kwa sababu hukuruhusiwa kufanya tendo la ndoa, hatuzungumzi janaba. Na pengine waweza ukalala, mtu aweza pata na janaba la kulala. Unajua janaba la kulala eh? Janaba la kulala ni janaba la kuota. Mtu aweza kaota. So pale katika uwanja wa Arafa watu walala, saa nyingine wapumzika, ashaleta adhkar, ashanini, pengine zile adhkar mpaka usingizi ukamchukua mtu. Basi akaona wale watu wengine akawaona na wao katika usingizi. Akaota akapatwa na janaba. Anapatwa na janaba la kuota, tayari amepatwa na janaba. Haraka aende afanyaje? Jitayarishe, vyoo viko, kumeandaliwa vizuri, sehemu za kuoga ziko, maji nini, aangalie sehemu aoge, akae na tahara katika uwanja wa Arafa. Tayeb, ni matokeo mwanadamu humtokezea. Wasataratu, na kujistiri. Wasitaratu, na kujistiri.
Katika uwanja wa Arafa watu wamevaa zile ihram, si ndio? Sasa ukiwa umevaa ihram wewe ukaona joto taabani, basi ukatupa ile nini moja ukabaki na ile ya chini tu, kikovu wazi, tumbo wazi, na wakati auratu rajuli ma baina surra warukba hufai, ukae na stara, ujistiri uchi. Walburuzi lishamsi, katika sunna za uwanja wa Arafa zinazofaa kufanywa ni walburuzu lishamsi, mtu kujidhihirisha, kujiweka wazi kwenye jua, simama kwenye jua, kaa kwenye jua, jua la Arafa la uwanja ule likupige, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama katika jua na masahaba walisimama katika nini? Jua. Lakini hii kwa ule mwenye kufanyaje? Uweza, bila hasi wanaume ndio wamehimizwa kwa mwenye kuweza. Na ardhi zile mara nyingi zikiafiki haji, saa nyingine huafiki joto. Kaa kwenye jua inakuwa ni mtihani saa nyingine, waweza kuanguka, waweza ukapata lolote, hali yako pengine kiafya haikuruhusu, basi waweza kukaa kwenye haudaji. Haudaji ni ile nyumba inayojengwa juu ya ngamia au juu ya mnyama, sana ngamia hujengwa ile, hutengenezwa kijumba hivi, waweza kukaa kwenye ile au kwenye hema. Siku hizi kuna mahema, watu wote hukaa kwenye nini? Kwenye mahema, tena yamejengwa vizuri na ma AC watu wamewekewa na mafeni ya pepea, nafahamu watu wakaa kwa ndio ma AC, watu wapepewa na ma AC, ma air condition wapepewa. Sasa ukiwa una hali yako huwezi kusimama kwenye jua, basi si lazima. Kwanza ni nini? Ni sunna, katika sunna za uwanja wa nini? Wa Arafa, nenda kakae kwenye hema. Wa inda sakharati, na katika sunna za Arafa ni kusimama katika majabali au katika sehemu za majiwe majiwe ambao ziko chini na karibu na Jabalu Rahma, karibu na Jabal Rahma. Na ukiweza kwenda Jabal Rahma kupanda basi mfahamu, ingawa kuna ulama wanasema si sunna, wengine kuna maneno mingi hapo katika Jabal Rahma katika wanazuoni. Lakini wa inda sakhara lirajuli, kwa wanaume wamesunni sunna kwao kusimama katika majabali majabali. Wa hashiyati almawqif lilmar'ati, mwanamke ni sunna kwake yeye akae hashiyatul mawqifi, akae pambizoni wa mawqifi ya Arafa, mfahamu, asende kwenye majabali, katikati ya wanaume, akae pembeni pembeni, yani kama vile sharia wanawake katika Uislamu hawatangamani na nani? Na wanaume. Hata ukienda Masjid al-Haram wanawake wafanya tawafu na wanaume wafanya tawafu, lakini mara nyingi utakuta sangine kuna ile kupangana pangana, ingawa tawafu huwa huchanganyika pale wanaume na wanawake. Tayib.
Sababu na mtu katika Ijumaa kwenye Arafa kama 70, mtu katika Arafa kwa siku ya Ijumaa ni 70.
Iko hadithi Abu Huraira, lakini dhaifu,
Mwafaka yawm Ijumaa afdal min 70.
Iko hadithi inayofadhilisha Arafa ikiwa ni siku ya Ijumaa, lakini ni hivyo, ni dhaifu.
dhaifu hadithi,
Nafikiri hapa pia ameitaja hiyo hadithi. Iko pia hapa. Tayib. Tumalize ndio tuadhini. Tumalize hapa ndio tuadhini, ndio mimi nipate kwenda. Kuna harusi pale msikiti Baluchi. Mbona amezima speaker? Tayib. Tumalize hapa ndio tuweze kuadhini. Wa hashiyatil mawqif lilmar'ati, na mwanamke akae sehemu za pembeni. Waljam'u baina al-asraini lilmusafiri, na ni katika sunna za uwanja wa Arafa wakati wale mahujaji wamesema Arafa, kukusanya baina al-asraini, baina ya alasiri mbili, lilmusafiri, kwa ule nani? Msafiri. Asraini, ala asiri mbili ni adhuhuri na alasiri. Na kukusanya kwenyewe hizi, kukusanya jamaa taqdiman, ni sunna kuzikusanya, kuzifanya jamu taqdim. Uswali alasiri uiswali wakati wa adhuhuri kabla ya wakati wake, uifanyie jamu taqdim lilmusafiri. Lakini alruhusiwa nani? Ni msafiri, si mkazi wa pale Maka. Ikiwa ni wasafiri walitoka Kenya, walitoka tokapo, wale ndio wataruhusiwa kufanya jamu. Na hii jamu hufanywa, kuna ikhtilafu kwa wanazuoni. Wengine wasema kwa adhani moja na ikama moja, wengine wasema kwa adhani basi na ikama. Yaani maneno mingi ya ulama hapa.
Lakini sah iliyokuja katika hadithi ya Jabir ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali na akafanya jamu kwa adhani moja na ikama mbili, kwa adhani moja na ikama mbili. Na haya ndio madhhabi yetu ya Imam Shafi, adhani moja na ikama mbili, yani ataadhini, atakimu kwa adhuhuri, na akimaliza adhuhuri watakimu kwa nini? Kwa alasiri. Wengine ni adhani moja na ikama moja. Naam, kasran, msafiri ataswali kasran raka mbili mbili, adhuhuri raka mbili na asri pia ataswali raka mbili kasran, ikiwa ni msafiri. Wa ta'khiru al-maghribi, na ni katika sunna za mwenye kusimama Arafa kuichelewesha magharibi ila al-ishai, aiswali pamoja na isha. Lilmusafiri, lakini kwa nani? Kwa msafiri. Hizi magharibi na isha aziswali wapi? Liyajmaaha bimuzdalifata, aende aziswali wapi? Muzdalifa. Wakati akiondoka pale Arafa magharibi kama saizi, aende aiswali magharibi na ishai wakati wa nini kule wapi? Muzdalifa. Tena aziswali jam'a ta'khiran, hizi ataswali jam'u ta'khir. Adhuhuri na alasiri jam'u takdim, na ni vile vile adhani moja kwa ikama mbili, kama vile ilivyokuja katika mapokezi na masala kama hayo. Inshallah, Allahu wa rasuluhu alam. Tukomee hapa sababu mimi nimealikwa harusi pale msikiti wa Baluchi, nakimbilia huko inshallah. Adhan inshallah, adhin.